Huku serikali ikiwa mbioni kuweka mikakati ya kupambana na virusi vya Corona haswa katika maeneo ya mpakani, madereva wa malori ya masafa marefu wanahofia usalama wao haswa katika miji wanamolala. Evans Asiba yuko Salgaa, kaunti ya Nakuru kuangazia swala hili.
Madereva 1,000 za hadi 4,000 hulala hapa ili waweze kuendelea na safari zao, lakini tu tuseme kwamba likiwa tatizo ni kuwa wale wanaosafiri madereva hao wengi wameweza kupatikana kwamba wamekuwa na virusi, hasa wale wanaoingia katika sehemu za Uganda. Na moja kwa moja tu tutaweza kuzungumza na wenyeji wa hapa wale walio katika biashara katika eneo hili, watuambie pengine mikakati iliyowekwa na serikali ya niseme tu serikali ya hapa Nakuru pamoja na serikali ile kuu, ni mikakati hiyo ikawa iwapo ni sawa kufikia sasa hivi kupambana na virusi hivi vya Corona. Na moja kwa moja tu nikianza na yule mwenyekiti wa eneo hili wa wafanyabiashara hapa, tuambie tu, ukianza kwa kujitaja jina, tuambie kufikia sasa mnafikiria mko sawa ile mikakati iliyowekwa na serikali kuu pamoja na ile serikali ya hapa Nakuru kuweza kuhakikisha kwamba wale wanaolala hapa, hasa wale madereva wa lori zileza kwenda masafa marefu wameweza kupimwa na usalama wenu hasa mambo ya Corona iko vipi?
Basi mimi naitwa Livingstone Sawe, chairman ya wafanyabiashara hapa Salgaa, na mimi ninataka tuungane pamoja na waziri wa afya ambaye ni Mutahi Kagwe kwa kumaliza hii mambo ya Corona, na hiyo itatokana na vile tutaweka bidii kwa njia ya watu ya malori, kwa sababu tunasaidiana pamoja, wanalala hapa na wanaondoka asubuhi. Ni kwamba tungependa serikali waweze kutusaidia ili wao wakipimwa kwa hapa wakati wanapoingia na pia wakati wanapoondoka.
Tuko na wasiwasi katika tauni yetu ya Salgaa, kama vile serikali inaendelea kutangaza ya kwamba tauni ya Nairobi na Mombasa imefungiwa, lakini malori zile zinatoka Mombasa zinalala hapa kwetu na zinakula hapa, na wakati wote wanatangamana na watu. Kwa hivyo kuna shida ambayo tunaomba serikali kama ingewezekana, hii mashine za kupima kila siku jioni, wale mashine ile malori ambayo inatoka Mombasa hiyo ikipimiwa hapa kabla ya kuondoka, kwa sababu inaonekana ya kwamba malori ikilala hapa ikifika upande wa Uganda, inasemekana ya kwamba madereva wanapopimwa wanapatikana na ugonjwa na walilala Salgaa. Kwa hivyo imetupatia wasiwasi kiasi ya kwamba watu wetu wameanza kusema ya kwamba tuanze kutoka tauni yetu ya Salgaa, na hatuwezi kubali hivyo.
Hao madereva kama ingewezekana wangepimwa kule Mombasa kabla ya kuruhusiwa kuja kutembea katika barabara, manake sio hapa Salgaa peke yake, wanasimama kule Mlolongo, Kikopey, Salgaa na kwingineko. Kwa hivyo tungeomba serikali ishughulikie jambo hilo.
Hao tu ni baadhi ya wale ambao wameweza kuzungumza. Pole kwa kuweza kumkata, ni kwa sababu ya muda ambao hatungeweza kuzungumza zaidi ya hapo, hivyo tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine kuhusiana na swala hilo nzima hapa eneo la Salgaa, ni vipi, mikakati gani imewekwa kuhakikisha kwamba wakazi wa hapa na wale wanaolala hapa wakiwa katika safari zao niseme kwamba usalama wao vipi. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako studio, langu jina Evans Asiba.